بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد. Mheshimiwa Dr. Hussein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Comrade Alhaj, mlezi wetu, mzee wetu, Mzee Kinana, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Sixtus Mapunda, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid, katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Zanzibar Sheikh Khalid, kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, kipenzi cha Quran, Mheshimiwa Nadir Alwardi, Waziri wa Nishati na Madini Zanzibar, wadhamini wetu wakuu kutoka PBZ Ikhlas, kaka yetu Sheikh Saif Al-Husni, kaka yetu Sheikh Badar Al-Jabri na kaka yetu Sheikh Ali An-Nahdi. Niseme kama wanavyosema, itifaki imezingatiwa, na nianze kuamkia kwa maamkizi bora kabisa Kiislamu. Wapenzi wa Quran, popote pale mlipotoka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qurani tukufu ina ncha mbili. Ncha moja ipo mikononi mwa Allah na ncha nyingine ipo mikononi mwetu. Bwana Mtume anasema ishikeni, kwani hakika mkiishika hamtoangamia, hamtopotea baada yake milele. Hakika ncha mmeishika. Namwomba Allah nyote Qur'ani iwashike hapa duniani hadi akhera. Namwomba Allah nyote Qur'ani iwashike mikono yenu ya kulia, mkono kwa mkono hadi peponi. Semeni amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mashindano ya 26, bimaana ni mwaka wake wa 26 tangia yaanze na tangia yahamie katika viwanja hivi Mkapa na Uhuru. Huu ni mwaka wa 12. Hatukupenda sisi kuja hapa, tunajua mziki wake ni mnene na kujaza viwanja hivi ni jambo kubwa sana, lakini audience tuje hapa bila ya sisi kutegemea. Leo kumetokea mtihani ambao haujawahi kutokea. Siku zote tunapataga marashi tu au rasha za mvua, lakini leo mvua imepiga mpaka jukwaa kuu la majaji na washiriki limebomoka, wakalazimika wahamie katika hema la kugawa zawadi. Lakini katika maajabu yaliyotokea, Quran walibakia katika maeneo yao, na wote kwa pamoja, kana kwamba utadhani wamekubaliana, walikuwa wanapiga takbira kwa pamoja. Hili ni jambo ambalo leo mimi limeniliza. Mimi nilikuwa nina wasiwasi kama mwanadamu. Watoto wa Temeke tuna msemo, wasiwasi ndio akili, lakini wao majukwaani walikuwa wanapiga takbir na kuniombea dua mimi. Huu ni muujiza ambao haujawahi kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu mashindano haya ya mwaka huu niyafananishe na vita vya Badri, Ghazwatu Badrin al-Kubra, vita vikuu vya Al-Badri vilivyotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa miujiza iliyotokea, mvua ilipiga kweli kweli, na Qur'ani tukufu imesema idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, kumbukeni Mola alipokufunikeni na usingizi ili kuwapa amani. Wayunazzilu alaykum minas samai maa, na kumbukeni alipowashushia maji kutoka mbinguni. Liyutahhirakum bihi, ili apate kuwasafisha na kuwataharisha. Wayudhhiba ankum ghaidha ash-shaytan wayudhhiba ankum rijza ash-shaytan, na ili apate kuwaondolea uchafu wa shaitan. Pamoja na haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwanja kama unavyouona na waliopo nje ni wengi, zaidi ya tenti 60 wamejaza na wengine wamekimbilia Uhuru. Hii ndiyo Tanzania, na Tanzania pekee ndiyo iliyojaliwa kuandaa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kumshukuru Mola wetu, muumba wetu na mlezi wetu kwa kutubeba kila mwaka. Hakika Mola anatutendea mema na ihsani nyingi, ila sisi tunakiri mapungufu na madhaifu mbele yake. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, Mola amekupeni kila mnachokitaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkisema muzihisabu neema za Allah hamtoweza kuzihisabu. Kisha akasema innal insana la dhalumun kaffar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Mola wetu, kisha nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono na serikali yake kutuunga mkono kila mwaka, na ushirikiano tunaopewa na serikali yake na vyombo vyake, na ndio maana tupo hapa. Mashindano haya yamepata bahati ya kuwa ndani ya awamu tatu. Yalianza mwishoni mwa awamu ya Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, kisha yakaingia katika awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa miaka yote mpaka Mola anamchukua. Lakini kisha tukaingia katika awamu ya sita, awamu ya mama, awamu ya upendo, awamu ya kiana na viongozi wa dini na taasisi za dini kwa ujumla. Hatuna la kumlipa Rais Samia Suluhu Hassan isipokuwa tunamwombea kwa Mola wetu amlinde, amhifadhi, amweke, ampambe kwa siha na afya njema, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, na ampe ulinzi wa kutosha kutoka kwake. Baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, napenda kutumia fursa hii pia kuishukuru serikali yake, bila ya kuisahau Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni. Wizara hakika miaka yote inatupa ushirikiano na Miaka yote inasimama na sisi bega kwa bega, bila ya kumsahau waziri rafiki yetu, ndugu yetu Mheshimiwa Paul Makonda kama waziri husika, shukuru sana. Lakini pia tunamshukuru katibu mkuu wa wizara ndugu yetu Gerson Msigwa pamoja na mkurugenzi, meneja, mameneja, watumishi wote wa viwanja hivi Mkapa na Uhuru na wizara kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia uhamiaji, wanatupa ushirikiano kila mwaka. Wageni wetu kutoka katika mabara yote ulimwenguni wanapatiwa visa bila ya tabu yoyote, na ndio maana kila mwaka tupo na tunafanya jambo hili la kiibada kwa mapana na marefu. Napenda kutumia fursa hii pia kuishukuru au kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha haya majambo yanaenda salama sana. Mvua ilivyonyesha, makamanda wamehangaika kweli kweli, na Mola ametia baraka zake na mvua hiyo imekwisha peperuka. Wakati nampokea mlezi wa mashindano haya ambaye hatuwezi kumsahau, ametufanyia mengi kwa miaka 10, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Yeye ndo sababu ya sisi kuhama Uhuru na kuja Mkapa ule mwaka ambao alihudhuria kama mgeni rasmi. Alisema kuanzia sasa tumieni viwanja vyote viwili. Wakati nampokea, kwa sababu ni mzee wetu kipenzi chetu, tumetaniana kidogo kimpira mpira. Nikamwambia mheshimiwa, watu wako wanataka kutujaribu, wanataka kutuletea mvua, lakini tumewapiga 3 bila mvua, tumeipeleka Zanzibar. Takbir! Takbir! Na yeye akasema kweli wamebugi, hawajui kama dabi inafanyikia Zanzibar. Tukamwambia tumewarudishia mvua yao, na hii ni jokes, msinichukulie sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa kukushukuru wewe mwenyewe kwa dhati. Mmoja katika watoto wa Alhaji almarhum Mzee Ali Hassan Mwinyi, Allah amrahamu, amlaze pahala pema peponi, ampandishe daraja siku hadi siku, kupitia unayoyafanya yaende katika mizani ya mema ya mzee wako. Umekuwa icon wa watu wa Quran. Kipindi hichi haupumziki, kila mtu anakuhitaji. Juzi ulikuwa kwa Bibi Aisha, jana ulikuwa mashindano ya tajwid, leo uko na sisi. Tarehe 14 utakuwa uwanja wa Karume, mashindano ya dunia nzima yatafanyikia Zanzibar, uwanja wa Karume, chini ya usimamizi wa ZBC na ofisi ya Mufti. Uwanja wa Amani, uwanja mpya wa Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hauchoki katika masuala ya Quran. Mwenyezi Mungu akuweke, akupambe kwa siha na afya njema, akupe kila unachokitaka na akuepushe na usiyoyataka. Nitumie fursa hii kumshukuru mzee wetu, shekhe wetu, mlezi wetu wa kiimani, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Hakika ni kiongozi anayefikika, kiongozi ambaye yuko simple, ana upendo mkubwa, na ndio maana sisi tunampenda na tunasema hadharani. Mheshimiwa Mufti, una mambo mengi sana, lakini haujawahi kututupa mkono, na muomba Allah akushike mkono duniani hadi akhera. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru mzee wetu Mzee Kinana. Mzee Kinana tulimwomba miaka ya nyuma kwamba tunakuomba uwe miongoni mwa walezi, akaniambia ni nani anakataa jambo la kheri? Andika hapa, mimi ni mlezi kuanzia leo wa taasisi Al-Hikma Foundation. Alhaji Kinana, Allah kuhifadhi, Allah kuweke, akupambe kwa siha na afya njema, akupe kila unachokitaka na kuepushe usiyoyataka. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Naib Mufti na Mufti Mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo naomba nitoe siri moja.
Na kama nitabugi nisameheni, kwa sababu mimi ni bado kijana. Huko nyuma tulikuwa hatuna mahusiano ya karibu na ofisi ya Mufti Zanzibar. Ile ulipoingia wewe sasa, Allahu Akbar, takbir, takbir, takbir. Ulipoingia sasa Al-Hikma Foundation na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar ni pete na kidole. Na sio Al-Hikma tu, taasisi nyingi za Kiislamu Tanzania bara sasa zinaikubali ofisi ya Mufti Zanzibar, kwa sababu kuna kipenzi ambaye anacheza huku na huku, umewaunganisha na Allah atakuunganisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, Naibu Mufti wa Zanzibar, tunawashukuru sana. Hawajawahi kutuacha na miaka yote tuko nao. Lakini kipekee shukrani hizi nizipeleke kwa kijana wao, lugha yetu atemeke, Messi wao, Sheikh Khalid Mfaume. Hakika ni kiongozi, hakika ni katibu mtendaji, hakika na upendo, hakika nasimama na watu wote, na yeye ni sababu ya kubeba sera yako ya kushirikiana baina ya ofisi ya Mufti Zanzibar na taasisi mbalimbali za kidini. Sheikh Khalid, tunakushukuru sana. Shekhe wetu, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid bin Al-Hadi, naye vile vile tunamshukuru sana katika maneno yake aliyosema wakati wa uzinduzi, hatujasahau mpaka sasa. Ofisi ya Shekhe wa mkoa, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Mufti iko wazi na iko tayari kushirikiana na Al-Hikma, na nitumeni wakati wowote. Sheikh Walid, tunakushukuru sana, Allah kulipe kila la kheri. Naomba nifanye kwa upendeleo tena Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana. Ulikuwa Ruangwa jana, lakini ukasema Sharif, nakuja, niko njiani, hili ni jambo langu. Nachelea kusema leo una jambo lako, nitagombana na wengi, lakini nadhani we mwenyewe unajua mambo yako. Takbir! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tunakushukuru sana. Mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, kijana mwenzetu, tunakushukuru sana vile vile. Nitumie fursa hii kuwashukuru mashehe wote, viongozi wote wa dini kwa kushirikiana nasi. Shughuli ni watu na watu wenyewe ndio nyinyi. Hakika Allah atawalipa kila la kheri. Radhi nisiwataje kwa majina mmoja mmoja kwa sababu ya wakati. Sasa nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu wote, wadhamini wetu wote, nikianza na mdhamini mkuu, mdhamini mkuu baba lao PBZ Ikhlas, benki ya Kiislamu ambayo Tanga imefika, Arusha imefika, Dar es Salaam imemaliza kabisa, benki ambayo ina bodi ya sharia na wanawazuoni mbalimbali waliosomea fani ya sharia. PBZ Ikhlas mmekuwa wadhamini wa kudumu katika jambo kama hili. Hii sio jambo la kawaida kwa kweli, tunawashukuru sana na zaidi ya sana. Nitumie fursa hii kuishukuru kampuni ya afya na Da Fresh kuwa wadhamini wetu kwa miaka mingi sana, lakini pia tunaishukuru kampuni ya Lake Group chini ya usimamizi wa kaka yetu Ali An-Nahdi, na yupo mwaka wa pili. Allah nyote awalipe kila la kheri. Nitumie fursa hii kumshukuru ndugu yangu Said Nasir maarufu Bopar. Bopar amekuwa miongoni mwa wadhamini wakubwa wa mashindano haya, lakini cha kushangaza hajawahi kuhudhuria kwa sababu ana jambo analifanya huko Pemba miaka na miaka. Allah amlipe na mhifadhi huko aliko. Pia tunaishukuru GSM Group Company kwa udhamini wao uliotukuka. Hass Petroleum tunawashukuru sana. Afro Oil tunawashukuru sana. Bahrain Auto Parts tunawashukuru sana. Meko tunawashukuru sana. Superdol chini ya Sheikh Saif Al-Husni ambaye sikudhamini tu mashindano yote ya Qur'ani amekuwa ni mtu wa kuhudhuria kama wewe ulivyo mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia GBP chini ya usimamizi wa kaka yetu Sheikh wetu Sheikh Badar Al-Jabri, naye sikudhamini tu bali kila mwaka anahudhuria mashindano haya na mashindano mbalimbali. Wamekuwa ni mapacha na wamekuwa mapacha wako katika kuhudhuria mashindano mbalimbali ya Qur'an. Africas, wauzaji wakubwa wa magari hapa Dar es Salaam, tunawashukuru sana. Bill Energy tunawashukuru sana. Salo Kaga, Swala Kago tunawashukuru sana. K-Salt tunawashukuru sana. Petro 7 tunawashukuru sana, bila kuwasahau ATN na wao vile vile tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadhamini wako wengi sana. Nitawaomba hawa wadogo zangu Saleh Umar na Ismail Umar waje kuwashukuru, au kadri tutakavyopata fursa tutawashukuru wadhamini wetu wote, kwa sababu mtume wetu anatuambia asiyeshukuru watu hata Allah hawezi kumshukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya tunatumia sisi mbinu mbalimbali, njia mbalimbali, social media kuhakikisha habari zake wananchi wanazipata ipasavyo. Media zote, vyombo vyote vya habari, bloggers na TV za kawaida tunawashukuru sana, na wengi leo mko hapa live bila ya chenga. Baada ya kusema hayo, naomba leo nitamke TV tatu bora, TV tatu bora ambazo zimeshika top 3 katika kueneza, kusambaza matangazo ya mashindano yetu haya miezi miwili kabla ya siku ya leo. Na niseme ya kuwa nambari moja, mshindi wa kwanza mwaka huu, mwamba wa miambani, TV nambari 1 ZBC2, wema unaoendelea. Hongereni sana, mwaka huu mmeshika nambari 1 na mna tuzo maalum insha Allah. Lakini pia TV nambari 2 si nyingine ni Channel 10. Channel 10 kilicho bora kabisa. Mwaka huu mmeupiga mwingi na mmeshika namba 2. TV ya tatu ni Afrika TV Swahili imeshika nambari 3. Wamefanya kazi kubwa sana. Tungesema tuwalipe, tusingelipata pesa kuwalipa kwa namna walivyokuwa wakisambaza taarifa zetu na taarifa za mashindano yetu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yako, naomba nimkaribishe mdhamini mkuu wa mashindano haya PBZ Ikhlas aje atuambie neno lake, na niwaombe wananchi Waislamu na Watanzania kwa ujumla, isikilizeni speech ya PBZ Ikhlas, muiunge mkono kwa sababu inatuunga mkono na kuiunga mkono Quran. Takbir! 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 PBZ Ikhlas, mkurugenzi, karibu utoe neno lako.